Paulo anasema tena iko tofauti kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana apate kuwa mtakatifu mwilini na rohoni, lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii jinsi atakavyompendeza mumewe. Lakini ukianzia mstari wa 33 nasema bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii jinsi atakavyompendeza mkewe. Kwa hiyo nafikiri hapo umeelewa Paulo alichokuwa anakisema kwamba mtu ambaye ameoa au mtu ambaye ameolewa ni watu ambao watajishughulisha ni namna gani ambavyo wanaweza wakapendezana wao wenyewe, lakini huku wakiwa wanamtafuta Bwana. Na muda huo mwingi ina maana kwamba unakuwa umegawanyika gawanyika, tofauti na wewe single ambaye huna mtu ambaye unagawana muda naye, ni muda wako wewe na Mungu. So kuna vitu ambavyo mimi nimejifunza na leo ni part 3 ya video yetu, ni vitu gani ambavyo nimejifunza as a single Christian woman, msichana ambaye yuko single. Ninajua hizi video wanaangalia na wakaka pia na wadada pia, leo itakuwa ni kwa wote kabisa. Kitu cha kwanza ambacho nimejifunza as a single Christian woman ni kwamba usianze mahusiano yoyote bila kumuuliza Mungu. Kipindi cha ukiwa single ni kipindi ambacho watu wengi huwa wanakuja. Kama ni mdada, vijana wengi watakuja. Kama umeokoka utakutana na walimu, utakutana na wachungaji, utakutana na wainjilisti, utakutana na kila aina ya watu ambao wanafanya huduma katika mwili wa Kristo. Lakini katika yote usianze mahusiano na mtu eti kwa sababu tu ana title. Usianze mahusiano na mtu kwa sababu tu labda anahudumu kanisani. Haijalishi. Kuhudumu kanisani haimaanishi mtu anahudumu ndani ya Kristo. Unaelewa? Kwa hiyo usianze mahusiano bila kumuuliza Mungu. Na hata hivyo mtu anaweza kawa anahudumu kanisani lakini sio mtu wako, unaelewa? Sio kabisa mtu wako. Kwa sababu kila mtu Mungu anampa mtu ambaye anaweza kubeba madhaifu ya yule mtu. Kwa kitu cha kwanza ambacho mimi nimejifunza ni kwamba usianze mahusiano yoyote bila kumuuliza Mungu. Kwa nini? Biblia inasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 14 mstari wa 12. Kwa hiyo wewe unaweza ukamuona mtu kwa nje kwamba jamani huyu kaka ni handsome, au huyu kaka jamani ni anaomba ananena kwa lugha, au huyu dada jamani anajua vifungu vya Bible, huyu dada jamani anaonekana ni mtu mzuri, huyu dada jamani anaonekana mkarimu, ngoja nianze naye mahusiano. Usianze mahusiano na mtu kwa sababu wewe tu unamwangalia. Ni vizuri kwenda kumuuliza Mungu. Naye anasema niulizeni mimi juu ya mambo yajayo. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 45 mstari wa 11. Kwa hiyo nenda mbele za Mungu, kamuulize Mungu. Kama mtu amekuja mbele, amekuja anatoa proposal yake, labda ninakupenda, naona kabisa unaweza kuwa mke wangu, au ninaona kabisa tunaweza tukafanya maisha kwa mdada. Rudi mbele za Mungu, muulize Mungu, huyu ndio yule ambaye tunamsubiri au tungoje mwingine? Mungu akikwambia ndiye, muulize Mungu, nitaishi vipi na huyu mtu? Lakini akikwambia siye, umgoje mwingine, basi endelea na maisha yako. Lakini usianze kuangalia kwamba mbona kaka anaomba sana, mbona ukaka jamani ananena kwa lugha sana, mbona ukaka anafanya hivi na hivi sana. Nataka kuambia hivi kwamba kunena kwa lugha, kuomba sana au kumtafuta Mungu sana haimaanishi kwamba huyo mtu ndio ambaye mna match, unaelewa? Ndio mtu ambaye mna vibe, ndio mtu ambaye Mungu amepanga mfanye kitu kwa pamoja. Kwa sababu mpaka Mungu anakukutanisha na mtu, it means kwamba kunakuwa kuna kusudi ambalo linatakiwa lifanyike. Kwa unaweza ukajikuta umeangukia mikononi mwa mtu ambaye hamwezi kwenda pamoja kwenye kusudi. Hamwezi kabisa kwenda pamoja kwenye hicho kitu, kwa sababu unaweza kukuta umeangukia mikononi kwa mtu ambaye kama ni mwanadada, unaweza kukuta umeangukia mikononi mwa mwanakaka ambaye ni anafanya vizuri huduma ya Kristo, anamfahamu Mungu vizuri, anamjua Mungu, lakini kuna hali fulani hivi ambayo yuko nayo ambayo haiwezi kukupa wewe space ya kuchanua, unaelewa, kama binti, kuishi kusudi lako kama binti. Nikimaanisha nini? Unakuta kuna mwanaume mwingine ambaye anamfahamu vizuri Mungu kabisa 100%, lakini haishi kulingana na vile ambavyo Mungu yupo. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa una kusudi ndani yako, lakini kwamba mimi siwezi kuruhusu, mwanamke sio mtu ambaye anafanya hivi, mwanamke sio mtu. Kwa hiyo unajikuta kwamba ni kweli anamcha Mungu, lakini sio mtu ambaye mlipaswa kuwa pamoja kwenye kusudi. Kama ni mwanaume, unaweza kukuta Mungu ameweka kusudi kubwa sana kwako, lakini lile kusudi haliwezi kutimizwa kwa sababu mwanadada haamini katika lile ambalo Mungu ameweka ndani yako. Unaweza kukuta Mungu amekupa labda karama ya uponyaji, lakini unakuta mdada haamini katika hiyo, anaamini kwamba upasi kufanya kitu kama hicho. As a man unatakiwa utoke nje ukafanye kitu, ukafanye hivi, ukafanye hivi, ukafanye. Kwa anakuwa ni mtu ambaye anakupangia na anakufanya wewe na Mungu mahusiano yenu yasiwe yako sawa. Kwa kitu cha kwanza ambacho mimi binafsi nimejifunza ni kwamba hatutaki kuanza mahusiano bila Mungu. Ni kweli watu wanaweza wakaja wakatoa hizo proposal zao, au wewe unaweza ukamuona binti tu kwa muonekano wa nje kwamba jamani, oh, msichana huyu ni mzuri, au jamani huyu kaka ni handsome, ni mrefu, sijui ni nini, au muda huyu ni ana shape nzuri, na ukaangalia vitu vya nje, lakini ukaanza kuangalia kile kitu cha ndani ambacho kitakuwa kinawakutanisha pamoja, unakuta hakipo, kwa sababu ni kweli wote mnamwabudu Mungu, lakini do you believe kwenye ushirikiano?
Biblia inasema ni heri kuwa wawili kuliko kuwa mmoja, ukisoma kwenye Mhubiri 4:9. Lakini unakuta mwenzio anaamini kwamba kwa sababu Mungu amempa huduma na wewe amekupa huduma, mnatakiwa muishi separate, kila mtu aishi kwenye maisha yake. Lakini kumbe mkiwa wawili, Biblia inasema mnakuwa mwili mmoja. Kwa kitu ambacho nimejifunza mimi binafsi, usiangalie vitu vya nje, hicho cha kwanza. Lakini pia cha pili, usianze mahusiano bila kumshirikisha Mungu. Hata kama mtu anaweza kunena kwa lugha kwa masaa 5, hiyo haimaanishi kwamba ndiye mtu ambaye Mungu amemkusudia kwako wewe kama binti au kama kijana. Lakini kitu cha pili ambacho nimejifunza kuhusiana na toka nimekuwa single mpaka sasa hivi ni kwamba usimkimbilie mtu, yani usimng'ang'anie mtu. Ninaelewa. Kuna watu ambao unakuta umekutana na mtu, unamwona anamfahamu Mungu, pengine anamjua Mungu, mkaanza mahusiano kwa sababu kumuuliza Mungu. Lakini unakuta kwenye mahusiano ukaona kwa sababu mnamfahamu Mungu kuna sehemu ambayo tunaweza tukafika au kuna sehemu ambayo tunaweza tukaenda. Lakini unakuta baadaye yule mtu ameamka asubuhi anakuambia labda tuachane. Na kuomba from the bottom of my heart, toka chini ya uvungu wa moyo wangu, usimng'ang'anie mtu. Trust me. Biblia inasema mtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Wengi sana huwa tunawang'ang'ania watu au unakuta unamfuatafuata mtu kwa sababu unaona kabisa hauwezi kuishi bila huyu mtu. Hauwezi kuishi pasipo kuwepo na yeye. Na neno la Mungu linasema kusoma kwenye Yeremia 17 mstari wa 5 inasema imeandikwa, alaaniwe mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Kwa hiyo kitu ambacho unajifunza kwamba furaha yako, akili yako na kile chako usimtegemee sana mwanadamu, mtegemee Mungu. Kwa mtu akikwambia kwamba tuachane, just let him go, mwache huyo dada aende, kwa sababu the moment ambao utakaa kwamba labda ngoja nimvute, nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi, hamwezi kufika popote. Na mbaya zaidi ni kwamba unaweza kuwa unamng'ang'ania mtu, lakini Mungu ambaye amekuandalia ni bora, yani ni bora zaidi kuliko hata unavyofikiria. Yani ni bora, yani mtu ambaye ukikutana naye huna haja ya kumuomba kwamba labda ninaomba unipigie, ninaomba sasa hivi tusome Bible, naomba sasa hivi tumtafute Mungu, ninaomba sasa hivi tuanze maombi. Yeye mwenyewe anakumbushia kwamba jamani, kutakuwa kuna maombi, kutakuwa kuna mfungo, kutakuwa na kitu fulani, anakumbushia yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni kijana ambaye ni single au kwa binti ambaye ni single, usimng'ang'anie mtu. Hii inaenda kwenye pande zote mbili. Mara nyingi sana tunaona kama wanawake ndio ambao wanang'ang'ania wanaume, lakini pia wanaume, kuna wanaume ambao wanang'ang'ania wanawake. Unakuta unamuona kabisa huyu binti sio binti ambaye atanifikisha sehemu, lakini kwa sababu umefungua moyo wako, kwa sababu umejiachia kwake, kwa unaona kabisa huyu mtu pengine tutabadilishana, nitambadilisha huko huko. Huna uwezo wa kumbadilisha mtu kabisa, trust me, huna. Na mtu akiwa anakuonyesha tabia zake, ziamini. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Ukisoma kwenye Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Linda sana moyo wako. Mtu akikuonyesha yeye ni nani, muamini. Unajua mtu akishakwambia kwamba labda mfano kama ni mwanaume akaja kukwambia wewe mdada, labda ngoja niwape trick wa dada hapa, akakwambia tuachane, niamini mimi. Hakuna watu ambao wanajipenda kama wanaume. Mwanaume mpaka ana propose break up, ujue kuna sehemu ambayo anajua kabisa hapa nitaenda kupumzikia, nina sehemu kabisa. Kwa hiyo sisi wanawake tunaongozwa kwa hisia. Unaweza ukamwambia akasema labda ukamwambia mwanaume let us break up, haumaanishi, ila unaona kabisa kama nikimwambia hivi atagundua thamani yangu. Lakini mwanaume mpaka anakuambia let us break up, niamini amepiga mahesabu ya haraka haraka na amepata magazeti kwamba huyu kuna sehemu ambayo hatuwezi kufika. Kwa ukiendelea kumng'ang'ania mtu, mnaweza mkakaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu na mkaja msioane kabisa, au mnaweza mkaoana na kwenye ndoa ile ikawa imegeuka moto na akaja akakuacha, akakuachia hata mji, akakuachia hata watoto, ukabaki unawalea mwenyewe. Lakini ukikumbuka kwamba hiki kipindi ambacho ndio kipindi ambacho Mungu alikupa, pengine ungekubali kumwachia huyo mtu na kuto kumng'ang'ania, ungekubali kukaa ndani ya Kristo, ungekubali kutumika ndani ya Kristo, pengine ungekutana na mtu sahihi ambaye Mungu amekukusudia. Kwa hiyo kitu cha pili, usimng'ang'anie mtu, don't do that. Yani usiamke kwamba na kuomba let us go back together, unajua tulifanya hivi, tulienda kula pamoja. Don't do that. Kama ni wa kwako atakuja kwako, kama sio cha kwako hakitakuja kwako. Mimi ninachojua ni kwamba kugombana kwenye mahusiano kupo sana, kupo kwa sababu tumetoka familia tofauti, lakini mpaka mtu anafikia hatima ya kukwambia kwamba labda sikutaki tena, sikupendi, muamini, kwa sababu kulikuwa kuna maneno mengi ambayo angeweza kukwambia. Maybe hata angeweza kukwambia kwamba nimechoka, unajua na hii tabia, kwa hiyo unauza tunafanya nini kwenye hii tabia, lakini mtu anakuambia kwamba sitaki tena, tafuta mtu mwingine. Trust me, kuna namna ambayo unatakiwa ujifunze, kuna namna ambayo unatakiwa ujiweke, kuna namna ambayo unatakiwa ujiposition, unaelewa? Mwache huyo mtu aende, hata kama Mungu atapanga mje mrudiane, lakini hakikisha muda ambao amesema let us break up, unajijenga kuwa mtu bora kabisa. Lakini kitu cha tatu ambacho nimejifunza as a single Christian girl ni kwamba wekeza muda wako kwa Mungu.
Kipindi ambacho uko mwenyewe ndicho kipindi ambacho unatakiwa uwekeze muda wako kwa Mungu. Ndio maana Paulo anasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 34 inasema kwamba yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana apate kuwa mtakatifu mwilini na rohoni. Kwa wewe ambaye hujaolewa au hujaoa, kuanzia mstari wa 33, wekeza muda wako kwa Mungu. Wekeza yani tabia zako, mafanikio yako, muda wako, kila kitu usifanye bila mwongozo wa Roho Mtakatifu. Mfanye Roho Mtakatifu awe rafiki yako kwa kipindi hicho, kwa sababu ukiwekeza sehemu ni rahisi kwenda kuchukua ulipowekeza, lakini kama hujawekeza sehemu ni ngumu kwako kwenda kuchukua sehemu ambayo hujawekeza. Leo niseme mfano, mimi sijawekeza UTT, nitaenda kufuata nini huko UTT? Labda leo mimi niseme sijawekeza kwa Mungu, nitaenda kuchukua nini kitu ambacho sijawekeza sehemu? Kwa hiyo unatakiwa uwekeze muda wako kwa Mungu, wekeza muda wako kwa Mungu, akili yako, fahamu yako, kila kitu chako. Roho Mtakatifu ndio awe rafiki yako mkubwa sana kwa kipindi ambacho uko single, na sio kwanza kuhangaika kwamba ni jinsi gani naweza nikampendeza kijana. No, mpendeze kwanza Mungu. Ukimpendeza sana Mungu, Mungu atakuinulia mtu ambaye yani huna haja hata, yani sijui nisemaje kwa lugha rahisi, huna hata haja ya kuanza kumuomba. Yani kuna vitu ambavyo unajua kumuomba mtu muda wake, yani hakuna kitu kibaya maishani kama kumuomba mtu muda wake. Lakini ukiwa unamtafuta Mungu, Mungu atakupa mtu ambaye hata kufanya wewe uondoke nje ya kusudi, lakini pia hata kufanya wewe uondoke na Mungu, atakufanya wewe karibu na Mungu zaidi na zaidi. Kwa hiyo kwa kipindi ambacho uko single as a Christian, tafuta muda wako kuwekeza kwa Mungu, wekeza kuanzia tabia zako, mwambie naomba unibadilishe, nifanye vile ambavyo wewe unavyopenda, nitengeneze, niwe mtu bora vile ambavyo wewe unataka mimi niwe. Lakini kwenye muda wa mafanikio, chochote ambacho unachokifanya usianze bila Mungu. Fanya ukiwa na Mungu. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa mwanzoni mwa kila kitu Mungu anakuwepo. Kama ni biashara, kama ni shule, kama ni kalia, kama ni kitu chochote, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu kuna hili. Biblia inasema mkabidhi Bwana mawazo yako na njia zako zote zitafanya nini? Zitathibitika, na kazi zako zote zitathibitika. Ukisoma kwenye Mithali 16 mstari wa 3. Kwa hiyo hata kama ni wazo au kitu chochote, hebu mkabidhi Bwana, kwa sababu Bwana ndio mume wako kwa kipindi hicho. Bwana ndio wewe ndio mpenzi wako kwa kipindi hicho, kama ni kijana wa kiume, kwa sababu sisi wote ni mabibi harusi wa Kristo. Yes, sisi wote, uwe mwanaume uwe mwanamke, sisi wote ni mabibi harusi wa Kristo. Kwa hiyo wewe mwanaume wekeza muda wako kwa Mungu, na wewe binti wekeza muda wako kwa Mungu. Ukiwekeza muda wako kwa Mungu, Mungu atakupa mtu ambaye atakufanya umsogelee Mungu zaidi. Iwe ni kwenye mafanikio, iwe ni kwenye kitu chochote, tumia muda wako na Mungu, halafu Mungu atakukuza kuwa mtu bora zaidi na zaidi, kuwa kitu bora, yani kiasi kwamba watu wakikuona wanatamani, unajua yani natamani huyu binti angekuwa ni mwanamke wangu, ninatamani huyu kaka jamani angemuoa hata mtoto wangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unakuwa umekuwa mtu bora, umekuwa kiumbe kipya, umekuwa mtu mpya. Biblia inasema tazama, nitafanya jambo jipya nalo litachipua. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 19, kweli Mungu atafanya jambo jipya na lenyewe litachipua ndani yako. Ukiwekeza kwake, naye atawekeza kwako. Biblia inasema Bwana ni mwema sana kwa hao wamngojeao. Ukisoma kwenye kitabu cha Maombolezo sura 3 mstari wa 25. Kwa ukiwa mwema sana kwa Mungu, ukiwa mvumilivu sana kwa Bwana, ukiwa mtu ambaye unawekeza sana kwa Bwana, Bwana naye atakupa kile kile ambacho anaona wewe unastahili. Kwa muda wako ambao uko single, usitafute kitu kingine chochote, wekeza muda wako kwa Mungu na Mungu atakusaidia, na Mungu atakuonekania, na Mungu atakufanyia, na Mungu ataendelea kukuimarisha kuwa kile kitu bora zaidi na zaidi. Lakini kitu kingine ambacho nimejifunza as a single Christian girl ni kwamba usimpangie Mungu vitu. Biblia inasema nawe utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja ya moyo wako. Usimpangie Mungu vitu ukiwa kama single Christian girl. Naelewa ukiwa single watu wengi wanafikiri kwamba kwenye singleness season natakiwa niwe na kazi, natakiwa niwe na hiki, natakiwa niwe na kile, natakiwa niwe na hiki. Nataka kwamba usimpangie Mungu vitu, muache Mungu akuongoze. Ndio maana Biblia inasema kusoma kwenye Warumi 8:14, wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Muache Mungu akuongoze kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu. Watu wengi wakiwa single tunaumia kwa sababu tunampangia Mungu vitu, kwamba Mungu nitakaa single miaka 2 alafu mwaka wa 3 nitakutana na yule mtu, au Mungu nitakaa single miaka 3, mwaka wa 4 nitakutana na huyu mtu na atanioa. Usimpangie Mungu vitu, muache Mungu akupangie yeye. Na ndio maana hata kwenye profile ya YouTube hapo kuna mstari ambao ni mstari wa channel hii inasema hivi: mwanangu, nipe moyo wako na macho yako yapendezwe na njia zangu. Mithali 23:26. Hasemi mwanangu nikupe moyo wangu alafu wewe uniongoze, anasema mpe moyo wako alafu yeye ndio akuongoze. Kwa hiyo as a single Christian girl au as a single Christian man au a boy, unatakiwa ujue kitu kimoja kwamba hutaki kumpangia Mungu vitu kabisa. Usimpangie Mungu mafanikio yako, Usimpangie Mungu tabia zako, usimpangie Mungu vitu ambavyo unavyovitaka. Mwache Mungu akuongoze kwenye flow anayoitaka, kwa sababu kipindi cha singleness, kitu ambacho nimejifunza, ndicho kipindi ambacho Mungu anakuandaa, ndicho kipindi ambacho Mungu anakuwa anakutengeneza, ndicho kipindi ambacho Mungu anakuwa anakufanya kuwa yule mtu ambaye amekusudia wewe uwe. Nataka kuambia, unaweza kukaa single miaka 4, lakini mwaka wa 5 ambao Mungu anakutoa kwenye hicho ambacho unachomuomba, atakapokutoa anakupa kazi, atakupa na huyo mwenzi, atakupa na kila kitu ambacho unachokitaka. Lakini kwa kipindi ambacho uko single, Mungu ameruhusu uwe single, hebu jitahidi kuto kumpangia Mungu vitu kwamba Mungu, ninaomba mwezi ujao Bwana maisha niwe na biashara, mwezi ujao Bwana maisha niwe na simu nzuri, sijui niwe na kamera, sijui nifanye kitu fulani. Don't do that. Usimpangie Mungu vitu kabisa kabisa kabisa. Hakikisha unamwacha Mungu anakuongoza kwenye flow ambayo yeye anakuwa anaitaka. Sijui kama kuna mtu ambaye unanielewa. Kuna muda ambao unampangia mtu kwamba Mungu namtaka huyo mtu aje mwezi fulani, utaumia moyo. Trust me, utaumia pakubwa sana. Tena utaumia kwenye engo ambayo haielezeki, kwa sababu vitu ambavyo unataka Mungu akufanyie asipovifanya, utaona kama usingo ni kitu ambacho kinaumiza moyo. Utaona kama usingo sio kitu cha kuenjoy. Lakini kumbe usingo ni sehemu au ni season ambayo Mungu amekupa uweze kuenjoy na uweze kutumia muda wako vizuri. Kwa usimpangie Mungu vitu, mwache Mungu akuongoze vile anavyotaka. Mwache Mungu atembee na vile anavyotaka nini yeye wewe ufanye. Ndio maana anasema mwanangu, uwe na hekima ili kuufurahisha moyo wangu. Anakwambia uwe na hekima, ina maana kwamba umtafute yeye ili uweze kumfurahisha yeye. Na ukimfurahisha anakwambia nipate kumjibu yule mtu akulaumu. Kwamba kama kutakuwa na kitu chochote ambacho kinakuface, Mungu ataweza kukudefend, Mungu ataweza kusimama pale kama msaidizi wako. Lakini ukiwa ni mtu wa kumpangia Mungu vitu, leo hii tuna wasichana wengi ambao ana miaka 30, ana miaka 32, ana miaka 33, ana miaka labda 27, 28, analalamika, Mungu hajanipa mwenzi. Kwa nini? Ukianza kuangalia asilimia kubwa ni kwamba huwa tunampangia Mungu vitu kwamba Bwana Yesu, nakumbuka mimi wakati nakuwa nilisema hivi, nikifikisha miaka 25 nitakuwa nimeolewa and then na familia yangu. Here I am, hapa nilipofika. Sijafika kwenye miaka 30 lakini nimekaribia bado kidogo tu. Lakini kuna kitu ambacho nikaja kujifunza kwamba ile miaka ambayo nilikuwa nasema kwamba nataka vile vitu, ilivyofika ile miaka nilianza kama vile Mungu ninakuomba, Mungu nakuomba, Mungu nakuomba, Mungu nakuomba. Kwa nini? Kwa sababu analio la moyo wangu lilikuwa ni kubwa sana, lakini nilisahau kwamba jawabu la ulimi ndio linatoka kwa Bwana. Kwa kuna mtu ambaye pengine mambo yako ulitaka yafanyike kwa miaka fulani lakini hajafanyika. Ndio maana leo hii unaona kama kuwa single ni mzigo, lakini si kweli. Kuwa single kuna kitu ambacho Mungu amekiweka, ndio maana amekuacha uwe hivyo. Kuna namna ambayo anakutengeneza. Nataka tu kuambia mabinti au vijana, vijana wenzangu wa kiume ambao pengine hamna wenzi, yes, hamna wenzi, au pengine una mwenzi, hivyo vyovyote. Nataka tukwambie kitu kimoja. Kuna muda ambao Mungu anaweza kukuandaa ili uweze kukutana na mtu ambaye ni mtu mkubwa. Anaweza akawa sio mkubwa kwa kipindi hiki, lakini kuna kitu kikubwa ambacho amekibeba. Kwa hicho kitu kikubwa ambacho amekibeba huyo mtu kinahitaji mtu ambaye ni bora, ana knowledge ya kile kitu kikubwa ambacho mtu yule anakibeba. Kwa mfano kama sisi wasichana, Mungu anaweza kukupa mtu ambaye future yake ni kubwa sana, unaelewa? Sasa ile future kubwa, kuna mwanamke ambaye anatakiwa awe very much supportive kwenye ile future. Lakini ukiweza kuangalia sasa hivi uko desperate, nataka kuolewa, nataka kuolewa, nataka kuolewa, nataka kuolewa. Hujui hata ni namna gani ambavyo huwa nawaambiaga mabinti zangu ambao tunasoma nao Bible study kwamba hujui hata namna gani ambavyo unaweza kumsupport huyu mtu kufikia hicho kitu. Akikwambia tu kitu kidogo tayari umemkatisha tamaa. Akikwambia tu kitu kidogo tayari umemkatisha tamaa. Nasema hivi vijana wa kiume, Mungu anaweza kukupa binti ambaye yuko na amewekeza ndani yake Mungu vitu vingi vikubwa. Labda huyo mtu ana huduma. Kwa hiyo wewe unatakiwa, kuna mtu ambaye Mungu anamtengeneza ili uwe supportive kwenye ile huduma. Lakini kwa sababu akili yako imewaza kwamba I want to get married. Yani unataka tu ndoa, unataka tu ndoa. Lakini unasahau kwamba ndoa ninaenda na kusudi. Kwa usimpangie Mungu vitu, mwache Mungu akutrain kuwa mtu bora ili atakapokutanisha na huyo mtu mwingine utakuwa ni mtu bora zaidi. Lakini pointi yetu nyingine kwa siku ya leo ambayo itakuwa ya mwisho, itakuwa na part 4 ya hii video ni kipindi cha mambo ambayo nimejifunza kama binti aliye single ni kujitegemea kama kijana, kujitegemea kiroho, kujitegemea kimwili, kujitegemea kiuchumi na hata kujitegemea kimaisha in general. Kwamba unajua mara nyingi sana mtu kiroho unaweza kuwa unategemea kwamba labda nikienda kanisani, mpaka nikienda kanisani ndio natakiwa niombe. Hapana. Ukiwa uko single lazima ujifunze kujitegemea kiroho, kwamba uwe na mifungo yako wewe mwenyewe binafsi. Na hiyo itakusaidia nini? Hata kama bado hujafikia kuolewa, lakini tunajua au kuoa, Tunajua kabisa walio kwenye ndoa huwa wanasema kwamba sio mara zote lazima mfunge wote kwa pamoja. Unaweza ukapata kwa kupata mwongozo wa Roho Mtakatifu kwamba wewe ndio unayetakiwa kufunga. Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza kujitegemea wewe kama kijana inapokuja kwenye swala zima la kiroho. Lakini sio tu kiroho, kimwili, kwamba ujue namna ya kuuwezea mwili wako. Unajua Biblia inasema hivi, kila mmoja ajue namna ya kuuwezea mwili wake. Usitegemee kwamba nitaweza kusurvive au nitaweza kuishi nikiwa niko pure mpaka nikikutana na mtu fulani. Don't do that. Kwa sababu Biblia inatuambia kusema kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4, kila mmoja wenu ajue kuuwezea mwili wake katika utakatifu na heshima. Kwa jifunze kujitegemea pia kimwili, kwamba usiwe mtu ambaye huwezi kujizuia, unaelewa? Huwezi kabisa kujizuia. Jifunze kuuwezewa mwili wako, kwamba usiseme kwamba nitakuja kuacha uzinzi pengine mpaka nikija kuoana na mtu au nikija kuolewa na mtu fulani ndio nitakuja kuacha hivi vitu. No, jifunze kujitegemea, omba mwongozo wa Roho Mtakatifu. Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kusoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na 17 inasema hamjui ya kuwa nyinyi ni hekalu na ya kuwa Roho Mtakatifu akaa ndani yenu. Kwa hiyo wewe ni hekalu, jifunze kujitegemea kimwili, yani mwili wako, kwamba huu ni mwili wangu, hili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sitakiwi kupata mtu yeyote ambaye akiingia ndani yangu nitaweza kujizuia kutokuwa mzinzi. No, jifunze kujitegemea kimwili. Hicho ndio kitu ambacho nimejifunza. Jifunze kujitegemea kimwili. Biblia inasema hivi kwamba vitu vyote ni vyema, lakini sio vitu vyote vinavyofanya nini, vinavyofaa. Ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 23. Ni kweli unaweza kuona kama uzinzi ni kitu cha kawaida, labda unajua unajiepusha sio na mambo fulani, lakini nataka kukwambia kuna hasara ya kila kitu. Kwa hiyo jifunze kujitegemea kimwili. Lakini pia kitu cha mwisho kwa siku ya leo ni ujifunze kujitegemea kiuchumi. Ninaelewa kwamba sasa hivi vijana wengi tunajitafuta, tunatafuta kitu cha kufanya, lakini kama Mungu amekupa wewe, ambao nazungumza na wewe ambao umebahatika Mungu kukupa ajira au kukupa kazi au pengine kukupa biashara, basi jifunze wewe mwenyewe kujitegemea kiuchumi. Leo hii wasichana wengi wamepoteza, au leo hii wanaume wengi wamepoteza wanawake wazuri ambao pengine wangewasaidia baadaye kwa sababu ya uchumi. Ninachomaanisha nini? Kiuchumi iko hivyo. Wasichana wengi leo hii tumewakataa wanaume ambao hawana, kwa sababu ukimwangalia unaona huyo kwa sababu leo hana, kesho hawezi kulipa ada ya watoto, au nimemuomba labda 50,000 ameshindwa kunipa 50,000, kwa hiyo kesho hawezi kunipa 100,000. Kama ameshinda 50,000 leo, kesho anaweza kunipa 100,000 kweli? Na unakuta kweli kijana hana kwa muda huo. Kwa hiyo wasichana wengi tumepoteza wale watu ambao walikuwa ni bora. Kesho na kesho kutwa unamuona huyo mtu pengine ameoa, ana maisha mazuri, unaweza kusema ninge zinakuwa nyingi. Kwa hiyo jifunze kujitegemea kiuchumi na muombe Mungu akupe mwongozo wa namna ya kujitegemea wewe mwenyewe kiuchumi, kwamba hata kama huyu mtu akiwa hana, pengine mimi mwenyewe pia sina, lakini niwe na hali ya uelewa kwamba kwa kipindi hiki ni kipindi tu cha mpito ambacho kinapita. Na wewe kijana wa kiume jifunze kujitegemea kiuchumi. Kwa sababu gani nasema hivi? Wanaume wengi pia leo hii wameoa wanawake ambao hawawapendi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana hela, mwanamke ana hela. Kwa hiyo mwanaume anaona ngoja kwanza nifanye nini, niwe na huyu binti, at least maisha yangu yanaweza kuwa mazuri. Kuna kitu ambacho huwa ananiambia my best friend, I mean my partner, ananiambiaga hivi kwamba pesa huwa hainunui kabisa furaha. Anasema kwa sababu nimewahi kuwa hapo, ninatambua. Yaani unaweza kukutana na mtu ambaye anakupa kila kitu ambacho unachokitaka, lakini kuna ile amani ambayo haipo kabisa. Alafu utakutana na yule mtu ambaye hana, lakini unaona kabisa kuna amani ya moyo na kuna vitu ambavyo vinaweza kufanyika. Nataka tu kuambia kitu kimoja kwamba haya yote yanatokea kwa sababu gani? Kwa nini watu wanaingia kwenye trap za uchumi? Ni kwa sababu tumeshindwa kujitegemea kiuchumi. Hata kama unapata 200, unapata 500, ni ya kwako. At least hiyo 500 unaweza kuamka asubuhi ukasema okay, nataka niende nikanywe nywele, ngoja nikanywe. Nataka nikafanye hivi na nikafanye hivi. Kipindi ambacho huyu mwenzio hana anajitafuta, unaweza kujitegemea wewe mwenyewe kuliko unaweza kumpoteza mtu ambaye baadaye mnaweza mkafanya vitu vikubwa zaidi na zaidi. Kwa kusema hivyo, naomba Mungu akubariki, akutunze na kukuhifadhi. Tutakuwa tuna part 4 ya hii video. Nimependa sana siku ya leo, lakini kwa leo tuishie hapa. Mungu akubariki sana, akutunze na kukuhifadhi na kupenda sana. Bye, see you next time.